MCL Digital.
Mtazamaji, hii ni barabara ya Mandela na nipo katika daraja la Buguruni ambalo watu wanapenda sana kulitumia wakiwa wanavuka kwenda sehemu zao mbalimbali. Lengo kubwa tu ni kuja kuzungumza na wafanya usafi wanaofanya katika barabara hii ya Mandela, kuja kujua kero zao na changamoto zao wanazozipitia pale tu wanapofanya kazi hizi za kufagia. Langu jina ni Elizabeth Joakim.
Bwana jamani, kweli sisi tunapata mshahara mdogo, tunaomba mtuongeze. Kweli kwenda asubuhi kibarua hamna, tukafukuzwa.
Tunaota nyasi.
Na niliyosema masuala haya ni mimi, wenzangu wote ambao hali ya chini wewe umetusababishia kazi, tumefukuzwa sijui hivi na hivi. Jamani, 100,000 kwa mwezi, vyumba tunapanga, watoto wanasoma, wanataka kwenda shule, itatukisi mahitaji.
Tuna wazazi wanatutegemea, basi shida tu.
Mimi naona kwamba riziki imeisha, sio wenyewe tulirizika nayo. Sasa ndio maana hao wanalalamika kwamba sisi hatuwezi kusema kwa sababu tukishasema tunaogopa tunafukuzwa kazi.
Tunaogopa.
Tokeni, mtaleta watu wangu. Ndio hicho.
Mbali na changamoto za mshahara, ni changamoto gani ambazo mnazipata hasa mkiwa barabarani?
Changamoto kubwa sana sana ni mshahara. Tunaweza tukakaa miezi 6, miezi 5, kalipwa hii miwili, na hiyo miwili unakatwa, upewi hela yako iliyokuwa halali, hiyo hiyo unakatwa.
Kila siku inapotoka
Ukiuliza, sijui siku gani ulishinda. Mimi siku moja niliwahi kutamka, basi kama ndio hivyo, waweka natulipa kwa sababu sisi ni vibarua, basi watulipe kwa kila siku.
Kwa kweli changamoto zipo, kama kwa mfano hivi hawa wanao, yani hawa madereva saa nyingine wanakuwa kama hakuoni, wanaweza wanatamani hata kukugonga na gari, lakini inabidi ukimbie ukae pembeni.
Vifaa kama unavyotuona.
Yaani changamoto zipo kwa kweli, ni kuvumilivu tu, kwa sababu mtu unafanya kazi unataka riziki upate uishi maisha yako, ndio hivyo unafanya kazi.
Ni kwa nini asilimia kubwa ni wa mama wazee na sio vijana wanaofanya usafi?
Vijana hawawezi kufanya kazi hiyo, kwa sababu vijana wakicheleweshwa mshahara wanakimbia.
Kwa hiyo ndio mnaonekana mna uvumilivu.
Lakini sisi ni wazee, ni wavumilivu.
Ni kiasi gani mnalipwa
Sio tunalipwa 130,000 kwa mwezi.
kwa mwezi? Ambapo kwa mwezi mnafanya kazi mara ngapi?
Kwa mwezi, mwezi mzima tunafanya kazi kwa tuseme kila Jumapili tunapumzika.
Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano siku zote mnafanya.
Tunafanya siku zote.
Jumapili ndio mnapumzika. Una maoni gani kwa serikali?
Yani serikali yangu nilikuwa nasemaje, iwasaidie wakandarasi, kwa sababu naye vile vile mkandarasi ni mtu katuleta, yani kajizatiti kufanya kazi ili tutegemeane. Lakini na sisi tunaomba yani kama mkandarasi akopeshe mishahara, yani akopeshe hela huko, watulipe na sisi hela kwa hamu.
Na mshahara unavyosema unasumbua, muda mwingine unatoka baada ya miezi mingapi, mitano.
Yeah.
Familia unaikimu vipi?
Sina la kufanya, hivyo hivyo najipiga piga hivyo hivyo, nikipata 200, nikipata tenda ambayo mtu kaniambia njoo nifagilie hapa, napata 200, basi tunagawana hiyo hiyo 500 wewe 500 mimi, maisha yanaenda.
Una maoni gani sasa? Una maoni gani kwa serikali?
Naomba serikali tuangalie hilo, wafagiaji wa barabara tunanyanyaswa sana yani. Kwa barabara ya Mandela tunanyanyaswa sana. Kila mkandarasi anayekuja yani kero ni hilo hilo, hatupati hela kwa wakati. Yani ikifika tarehe 30 kama hii, tuna wenzetu wanapata, sisi hatupati. Inakuwaje hapo?
Mama, sasa nawe ni zamu yako kuelezea kero yako.
Kero yangu ni hii ya mshahara, tulipwe. Ni kama mimi nategemewa na wajukuu, watoto wangu wote walikufa, ninategemewa na wajukuu 6. Wawili wako shule, wengine wamemaliza shule form 4 lakini hawana kazi yoyote. Ila nikipata huku ndio ninapeleka tunakula.
Kwa hiyo mshahara unavyokuwa wewe unafanya nini kuikimu familia yako?
Kukidhi familia yangu, ninalala huku nijitwishe kuiba iba vitaka kwenye manini ya watu nipeleke kusudi nipate hela. Saa ingine huwa nakwama hata kuja kazini siji, ninakoswa. Saa ingine niomba hata ndugu wanipe ndio tupate kula.
Mama, wewe unahisi ni kwa nini kazi hii mnaifanya sana wazee kama nyie na wasifanye vijana?
Hatuna sehemu ya kukimbilia. Sisi wazee tutafanya kazi gani? Hatuna sehemu ya kukimbilia kwingine kokote tofauti na hii kazi. Vijana wakiifanya hii kazi hawawezi kuvumilia.
Kwa hiyo mvumilivu mnao wa kusubiria mshahara nini baada ya miezi 5.
Mshahara ndio.
Naogopa magari, nitagongwa mie.
Licha ya kazi hii unayoifanya, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Sina kazi nyingine ninayoifanya, labda nazidi kuokota makopo haya machupa machupa, Naenda kuuza ndio yananisaidia basi.
Ndio yanakusaidia kuikimu familia yako.
Ehe, nasaidia hiyo kula na watoto zangu wanasoma wawili wadogo wadogo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema Kondo.
Sasa nyinyi mnajikinga vipi na maradhi labda TB au nini?
Tutajikinga na nini?
Tunajikinga vinani, Mungu ndo anajua.
Mungu ndiye anajua
Tunamwachia Mungu anajua.
Tukipata hela tenda kwa tukifagia fagia, mimi najinywea kimaziwa siku
kwa sababu tuna ziki.
Na kero ya pale ya barabarani pale, wafanya biashara kupewa hivyo vitambulisho vyao ndio imekuwa sababu.
moja moja basi. Ndio ilobaki.
Wanatumwagia maji, tukiwaambia oh, sisi tumepata vitambulisho sijui nini na nini, ngoja tumwage maji. Tuna kero ya pale barabarani, hatufanyi kazi kwa raha. Jamani, ile serikali yetu muitufikirie sisi wafanyakazi, tunateseka, hatuna kitendaji cha kazi.
Tunazoea maji mpaka yananuka kama mavi.
Maji pale tunateseka, maji machafu, hatujui maji ya mazuri au machafu, sisi tunachezea. Kesho na kesho kutwa tutakuja kupata maradhi, tutakaa nyumbani, nani atatutibia?
Na bosi hakujui.
Mabosi hakufikirii.
Bosi hakutibii.
Kero ya barabarani jamani, wafanya kazi wanatusumbua sana, na hiyo jamani, mtufikirie. Ili mradi tunatukanwa humo barabarani, sijui nini na nini, fanyeni kazi kama mtaki, acheni.
Hakujui. Ukigonga barabarani na gari na bodaboda, bosi hakuhudumii chochote.
Mkigongwa barabarani, hiyo jukumu lenu tena, mnabebana mizoga huko, mnaenda kuzikana.
Anakuacha kama ulivyo, kajihudumia huko kwako, na wewe hapa una hela hospitali, hata kununua panado nyumbani una. Lakini mwisho wa siku hela ikitoka anakupa miezi moja, mwezi miwili. Sasa hiyo inahusu kweli?
Ishawahi kutokea labda kati yenu mmoja akapata labda ajali?
Yupo.
Yupo.
Yupo, sisi tumemshikia nafasi yake, tunamfagilia.
Lakini yupo mlemavu.
Barabarani anaitwa Mama Asha, lakini anamlipa mshahara kama kawaida. Lakini sisi watatu ndio tunamfagilia, watu wawili wote wanaumwa hapo. Ndio tumewashikia nafasi hiyo tunawafagilia, kwa sababu tukisema tulete mtu mwingine hatakubali kuhusu maisha yenyewe kama haya, miezi miwili minne ndio mishahara hajapata, nakimbia, hawezi kufanya kazi.
Kwa hiyo baada ya kupata tatizo hilo la ajali, bosi kama bosi alimhudumia kwa chochote?
Alimhudumia kidogo, lakini sasa kutokana hajamsaidia sana, yani kampa kama miezi mitatu. Lakini sisi wafanyakazi wenzake ndio tunamshikia nafasi yake ili nini apate kupata hela yake, tunamfagilia.
Aliumia kiasi gani?
Alivunjika mguu, alikuja kazini, siku alikuwa anachukua toroli kulikopo pale, kuna godauni fulani akateleza mguu kadondoka kavunjika. Yaani mpaka hata sasa hivi bado tena anaumwa.
Baada ya kuzungumza na wafanya usafi hawa na kutoa kero zao na changamoto zao, tulipata fursa ya kuzungumza, japo tulihangaika, tulishindwa kumface, lakini tulipata sauti ya director wa kampuni ya SK, na haya ndio aliyoyazungumza director huyu Bi Sauda.
Sauda Urasa ni director. Kwa mfano juzi juzi hapa wiki mbili hazijaisha tumewalipa. Umeelewa? Ina maana walilipa miezi mitatu. Kwa hiyo tukawalipa miezi yao waliokuwa wanadai, kwa hiyo sasa hivi wanadai miezi mitatu mingine mbele. Kwa hiyo sio kwamba labda ni muda mrefu miezi 8 au miezi 7, hapana, haijawahi kufika. Yaani huwa haizidi zaidi ya miezi mitatu, na wakati mwingine haiwezi ikazidi zaidi hata ya miezi miwili. Tatizo lipo hasa kwenye kufuatilia, yaani kwamba sio kufuatilia in fact, manispaa unakuta hawana hela kwa wakati, kwa maelezo ya manispaa. Kwa maana hiyo inabidi usubiri watakapokuwa na hela ndo ulipe, na wakati mwingine hauwezi hata ukasubiria manispaa walipe, ni kwamba lazima utafute tena namna nyingine ya kupata hela popote ili uweze kuwalipa. Lakini kama madeni ni mengi, yani miezi imekuwa mingi, yani kama hivi juzi tumewapunguza, tumewalipa. Kwa hiyo sasa hii miezi mitatu iliyobakia ni lazima tena uanze kufuatilia kule manispaa walipe, lakini dokumenti zote unakuwa umepeleka kwa wakati, kila mwezi unapeleka, kila mwezi unapeleka.
Dada na Kitaa huwa hatukosi swali la kizushi, na kama unavyojua hivi karibuni Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli amesherehekea siku yake ya kuzaliwa, na swali letu leo la kizushi, je, rais huyu ametimiza umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 50.
50. Mke wa rais wetu mpendwa John Magufuli anaitwa nani?
Miaka 60.
Mke wa Magufuli anaitwa nani?
Janet Magufuli.
Subscribe MCL Digital.